Wa Mandai Online TV. Kama unavyoona tupo kwenye mradi wa barabara hii na mbunge wa Ukonga tupo naye hapa, atakuwa na mawili matatu kuelezea kuhusiana na mradi huu na jinsi ambavyo yeye ameukagua na kuona maendeleo yake. Atakuwa na neno la kuzungumza hapa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Tulikuja hapa tarehe 22 mwezi wa 10. Leo haijatimia hata mwezi, katika kuangalia kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Barabara hii ya Mombasa Mazizini Moshi Bar, kwa wenyeji huko wanaifahamu vizuri. Miaka ile 2002, 2003, 2004 ilikuwa barabara haipitiki kabisa. Mimi niliwahi kupata fursa kuwa diwani wa kata hii. Tulipambana, tukajenga barabara mita 800 kuanzia Mombasa mpaka pale Transformer. Baadaye tukaongeza kilomita 1.25 mpaka Moshi Bar. Ndio maana panaitwa Mombasa Mazizini Moshi Bar. Barabara hii kwa kipindi cha hiyo miaka ya zaidi ya 10 iliharibika, hasa kipindi hiki cha mwanzo kutoka Mombasa mpaka maeneo haya ya Transformer. Kuna ishukuru serikali kupitia bajeti ya mwaka wa fedha 2022 2023 kupitia wakala wa barabara TARURA ilikubali kufanya ukarabati mkubwa kwa maana ya kuondoa tabaka lote la barabara na kurudisha barabara ya lami. Kwa kazi hii nilikuja kama nilivyosema tarehe 22 na nilihimiza ifanyike haraka kwa sababu kuna maisha ya watu yanaendelea hapa. Kuna maduka ya watu wana wateja wao, kuna watu ambao wana kodi za kulipa serikalini, kuna kodi za kulipa za pango. Kwa kama tungejenga kwa spidi ndogo wangeathirika. Kwa kwanza niwapongeze sana TARURA, wamesimamia vizuri barabara hii chini ya mwezi, leo wamesha prime na ndani ya weekend hii wataweka tabaka la lami. Kwa hiyo inawezekana ndani ya kipindi cha mwezi kamili ikawa imekamilika ujenzi wote. Kila pili kumpongeza mkandarasi. Wakandarasi hawa wazawa wenye uwezo kama huu ni wa kuwatia moyo. Kuwatia moyo kwa maana wanafanya kazi nzuri. Wanatia moyo kwa maana ile pesa serikali iliyotengwa inatumika kwa wakati, lakini vile vile na wananchi wapata manufaa kwa wakati. Lakini kuendelea kuwapa pole na kuenda kuwapongeza wananchi kwa kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja ambacho wamekuwa wakipata hitilafu ama shida ya kutumia barabara hii. Hakuna maendeleo yasiyokuwa na gharama. Gharama yake ndio hiyo, lakini sasa barabara itakuwa ni ile ya uhakika, lami nzuri. Wale wateja wote waliohama wakawa wanapita Gongo la Mboto kwenye lami zile za World Bank, wakawa wanapita Madafu, sasa watarudi tena kupita barabara Mombasa Mazizini Moshi Bar, kwa wakazi wa Moshi Bar, Bomba Mbili, kwa Mkolemba, maeneo ya Kivule, maeneo ya Kipunguni, hata wale wa Kitunda Relini watatumia barabara hii kwa uhakika kabisa. Kwa hiyo yangu ilikuwa ni hayo.
Asante. Lakini pia pengine wananchi watatamani kujua kwamba barabara hii inajengwa ni fedha kutoka serikalini ama tumepata na ufadhili kutoka nchi nyingine.
Barabara hii inajengwa kwa fedha za bajeti ya ndani, bajeti ya TARURA kwa mwaka wa fedha 22/23, bajeti ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mbunge nilipiga kelele, niliomba, nilisii serikali na serikali hii ni sikivu. Kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaletea wananchi wa kata ya Ukonga fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa hii barabara. Kwa ni pesa za serikali, lakini kama unavyofahamu barabara hii haitatumiwa na wananchi wa kata ya Ukonga peke yake. Wananchi wa kata ya Kipunguni, wananchi wa kata ya Majoe, wananchi wa kata ya Kivule, wananchi wa kata ya Kitunda, hata wa Msongola wote wanapita hapa. Kwa hiyo ni manufaa ya kata zote zinazotumia barabara hii, lakini manufaa ya kata hii ya Ukonga, eneo hili la Madafu na Mombasa ambapo barabara inapita.
Asante sana.
Naitwa Heri Masawa, supervisor wa huu mradi. Kwenye ujenzi changamoto zipo nyingi, lakini hapa tunashukuru sana. Tumepata ushirikiano mzuri wa TARURA, wanatusapoti vizuri, ndio maana kazi inaenda kwa spidi na tunajitahidi kufanya kazi kwa wakati, kuhakikisha wananchi wanarudishiwa huduma zao kwa wakati. Maana sasa hivi tumestopisha, sasa hizi ni tunategemea tumalize mapema ili tuwarudishie barabara yao waendelee kutumia kama kawaida. Sina mengi ya kuzungumza, ni hayo tu.
Nasema changamoto zipo nyingi, labda kwenye mradi wa barabara hii unaweza ukaainisha chache?
Changamoto zilizopo hapa kubwa ni kwamba wananchi wameshasogea sana barabarani, korido imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunategemea mitaro itabana sana kwenye nyumba zao. Hilo ndio changamoto kubwa, lakini kitu kingine ni kwamba barabara ina movement kubwa sana ya watu. Kwa hiyo unapokuwa unawazuia watu unakuwa unawadisturb, inaleta shida. Lakini wananchi wamekuwa ni wasikivu, tunavumiliana, tunafanya kazi, ndio maana inaendelea vizuri.
Tawala, huu ni mradi ambao umejengwa kwa fedha za serikali kama tulivyokwisha kumsikia mheshimiwa mbunge. Wewe kama mwenyekiti ambaye unasimamia ilani ya chama kwa eneo hili, una kipi cha kuzungumza?
Kwanza tunapenda kumshukuru mheshimiwa mbunge, amekuwa ni sauti ya wanaukonga. Sababu barabara hii ilikuwa ni kero, sio kwa Ukonga peke yake, kama alivyosema mheshimiwa mbunge, watu wa Msongola, watu wa Kivule. Kwa hiyo jitihada zake kusemea bungeni, kuona umuhimu wa barabara hii, kwa tunamshukuru kwa mheshimiwa mbunge. Lakini kingine sisi kama chama kwamba ilani tumesimamia vizuri. Kwa hiyo imepelekea sasa tupate ukombozi.
Kwa wito wangu kwamba tunamshukuru mbunge, lakini tunaomba aendelee kusemea.
Asante sana.
Hii ya barabara ya kutoka Mombasa kwenda Mazini. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa mbunge ambaye yeye ndio anawakilisha Ukonga kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ya CCM, ambaye yeye amefanya kazi kubwa kupambania Ukonga toka akiwa meya kwa mbunge wa jimbo hili la Ukonga, kuhakikisha kwamba anaisemea Ukonga, na leo tumeweza kunufaika na barabara hii. Ni ukweli kwa kipindi kirefu barabara hii imekuwa na changamoto. Wananchi wa mtaa, watumiaji barabara hii wamekuwa wakilalamika kuhusu barabara, na mara nyingi mvua ikinyesha huwa maji yanajaa kwenye barabara. Mara kwanza tulitengeneza, lakini kulingana na maji yanajaa kwenye barabara, mwisho ile barabara ikaondoka na maji ya mvua. Lakini ya kuchoka tukasemewa, na leo tunaweza kupata barabara hii ya kisasa ambayo itatumika kwa magari ya aina yoyote yataweza kupita, kwa sababu nimeona barabara ambayo imejengwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa namna nyingine, wapo viongozi wa serikali ya mtaa kama mimi katika mitaa yao hawana barabara kama hivi, na wanatamani wapate barabara. Mimi nimepata barabara, kwa hiyo ni tayari wananchi wa mtaa wameona mafanikio ya serikali yao ya awamu ya sita, na tayari wameona mama anavyopiga vile mwingi, mheshimiwa wetu mbunge kwa kuisemea kata yetu ya Ukonga. Mimi sina la kusema zaidi ya kushukuru na kusema kwamba leo tumepata barabara, basi twende kuangalia na vitu vingine. Mimi sina barabara tu, na barabara, nina shule ya sekondari ambayo inajengwa kwa kiwango ya bilioni 1.5 ambayo iko Mzambalauni pale, itakuwa shule ya kata ya Ukonga. Kwa hiyo yote ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba sisi watu wa Ukonga tunaenda kunufaika na miradi hii ya serikali ambayo mheshimiwa mbunge anaipambania kufika katika jimbo letu la Ukonga. Kwa kama mimi mwenyekiti, nimefurahi sana utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kweli unatekelezwa kwa kiwango kikubwa sana na unaonekana kwa macho. Kwa hiyo